Kama ushoga na usagaji ni haki za binadamu, mimi Makonda ni wa kwanza kuzivunja. I have to be clear. Yani, by that time wakati napigania habari ya kukataa ushoga mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa sina mtoto. Lakini moyoni mwangu nilisema nimepewa jukumu la kulinda wananchi na kusimama kama kiongozi wao. Piga mahesabu, unamsomesha mtoto wako kwa gharama kubwa. Unamwacha anaenda shule, wewe unarudi nyumbani au unaenda ofisini kupambana kutafuta pesa. Alafu baada ya miaka 15 20 anakuja mtoto wako wa kiume anakutambulishia mchumba wake mwanaume mwenzake. Huko ndiko walikotaka twende. Mimi siwezi kukubali. Yaani ikifika mahala nikae kulea familia yangu, mimi niko tayari kwa hilo. Lakini siko tayari kuona wanaume wa Tanzania wanaolewa na wanaume wenzao katika eneo nililopewa kuongoza, alafu nikabaki niseme unajua hapa, unajua tunafuata taratibu, tunaogopa. Na ndio maana viongozi wengi wanaogopa kukemea kwa sababu wanahisi Marekani ni mbinguni. Yaani wao wanahisi kwenda Marekani ndio wameenda wapi? Biblia inasema itakufaa nini kama ukipata ulimwengu wote huu alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Na hiyo hoja nimemsikia hata kakaangu. Ndio maana nasema kwamba ile kidogo kichwani hajakasa. Nimemsikia kakaangu anaitumia. Yaani huyu hata Marekani haki za binadamu. Haki ipi brother ya kumgeuza mwanaume mwenzako? Hiyo ndio haki unayopigania kweli? Na ndio maana mimi miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafanya maombi pia. Nilipokuwa naangalia uchaguzi wa Marekani unavyoendelea, akasema Mungu, hebu saidia. Sasa ona wenzetu walikofikia. Walifikia mpaka habari ya haki ya kutoa mimba. Haki ya watoto wanaenda shule. Yaani kama hivi mtoto wako ameenda shule. Afu kule shuleni anakutana na mtu ambaye wewe unalipa ada. Afu yule mtu anamfundisha yule mtoto wako kukubali kuolewa na mwanaume mwenzake. Watoto wanaenda shule, kule shule anaambiwa kataa. Yaani kama hivi sisi eti tunakwambia sasa hivi wewe you are grown up, no? You can decide. You can choose your gender. Unaanza kusema na mimi, kwa kweli mimi ninavyojiona hivi ni kama Mariam vile. We will not entertain crazy things to happen in our country. Haiwezekani hata siku moja. Na ndio maana sikiliza bana. Kuna wakati kiongozi lazima waamue kwa maslahi mapana no matter what. Kwa mimi kwangu mimi na Watanzania wanaitumia, naona hata kwenye mitandao, huyu ndo hata wa Marekani. Sikiliza bana. Sikiliza. Wa Marekani juzi wameonyesha wamechagua chaguo linalopinga kila ambacho sisi tulikipinga miaka 7 zaidi iliyopita. Kwa ni jambo ambalo linatumika tu, na kama watu wanakutafuta, point yako ya mwisho Siza, kama watu wanakutafuta, unafikiri, unajua mnasema kwamba unajua sasa hapa kuna mamlaka kamili zimetoa, zamani kwa mamlaka kamili zinaanzia wapi? Si kwa Luma zuko. Kwani tukitoka hapa tukutani ba? Mipango inasukwa kule, wakikutana ule urafiki, habari inakwenda na kwenda, mwisho wa siku anasema mimi nitatumia nafasi yangu. Anatumia nafasi yake kutoa tamko, inaonekana. Brother, mimi ndio mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa huu wa Arusha, katika maisha yangu na katika uongozi wangu.